Shikamoo mwalimu, tunza salamu zako, twende kwenye biashara. Mwalimu, unataka kunifanya nini? Unafikiria sijui kinachoendelea kati yako na fundi garage au niwaambie wazazi wako? Amna mwalimu, ile utanilipa pesa baada ya kumaliza. Unataka shingapi? 4,000. Sawa, nitakupa. Subiri, ila fanya polepole. Hicho ni kionjo tu. Mzigo unaanzia njiani. Tafadhali subiri, huyu ni David na huyu ni Zara. Sema unachotaka kusema. Zara, tafadhali kuwa mpole na unisikilize. Zara anasema ukweli ni kwamba mimi sikupendi na usije ukanisumbua tena, kisha kuondoka. Zara anafika nyumbani anamkuta mamake na mawazo. Anamuuliza mama, tatizo nini? Mama anasema mdogo wako hawezi kufanya mitihani mpaka nilipe pesa na sijui nitazipata wapi pesa, ila nilikuwa nafikiria unisindikize kwa rafiki yangu Manibalis nione kama atanipa kazi. Leo shuleni Zara akiwa amekaa zake, anakuja rafiki yake anaitwa Chioma. Huyu ni mtoto wa kitajiri. Mambo Zara, mbona unaonekana upo sawa? Nini kinakusumbua? Hapana Chioma, nipo sawa. Chioma alivyoondoka, Zara anasema nina njia ndefu sana kuwa mtoto wa kitajiri kama wewe. Zara akiwa anatoka shule anasimamishwa na fundi garage. Unataka nini kutoka kwangu? Fundi garage anasema ukinifuata chocho nitakupa pesa. Nimeshakijua unachokitaka ila mimi sijawahi. Sitakuumiza, nitafanya polepole. Utanilipa shingapi? Nitakupa 3,000 ila kama kweli ni bikra nitakulipa 7,000. Fundi garage akamleta chocho kwenye pagara. Walivyoingia ndani ikaanza kusikika milio tu. Tafadhali fanya polepole, mimi sijawahi. Sawa, samahani. Zara akauliza, je, mimi ni mtamu? Fundi garage akasema ndio, utamu wako umepitiliza kiwango, ni milio tu. Baadaye wanatoka, Zara anachechemea. Fundi gereji anasema wewe ni mtamu, unajua ulivyoniambia ni bikra sikuamini, lakini nilivyoingiza ukalia nikasikia pa ukalia tena ndio nikaamini. Siku nyingine tufanye tena. Amna, mkonga wako ni mkubwa sana, usijali, siku nyingine nitaweka kikombe tu. Akampa pesa zake. Anafika nyumbani, mdogo wake anamshangaa, dada, nini kimekupata? Mbona unatembea hivyo? Nilianguka njiani, mguu wangu kateguka. Ngoja nimwambie mama akutibu. Hapana, usimwambie mama, nisaidie tu kupeleka begi ndani. Akakaa chini, maumivu ni makali. Baadaye Zara anasema nimepoteza bikira yangu kwa ajili ya pesa. E Mungu nisamee, nimeshindwa kutunza ahadi yangu. Mama nisamee pia, mimi sio tena malaika wako mdogo, sasa hivi nimegeuka kuwa kitu kibaya. Akiwa analia akakumbuka alivyomsindikiza mama yake kufanya kibarua. Mama amesema hamna kazi shambani, ile ameacha hizi nguo, hamna shida, nitazifua, niletee tu ndoo, sabuni na kila kitu. Saa ngoja nikuletee mwanangu, nenda nyumbani, unajua mdogo wako yupo peke yake, nikimaliza nitarudi. Baadaye mama akarudi nyumbani analia. Mama umerudi, mbona unalia? Anasema nimemwoshea mwanamke mwenzangu mpaka nguo za ndani mwanangu, na nimelipwa shilingi 300. Mama, 300 kwa nguo zote zile? Hapana, hii sio haki, namfuata sasa hivi. Hapana, usiende mwanangu, Mungu atatupigania. Mara mdogo wake mama anakuja, dada, miguu yako bado inauma? Ndiyo, pole, utakuwa sawa. Ndiyo, nitakuwa sawa. Wakakumbatiana pale. Zara akasema kila kitu nachofanya ni kwa ajili yako na mama, nafanya kwa ajili ya familia. Asubuhi mama akiwa anafagia, Zara akatoka, mama nenda shule. Mama kumwangalia vizuri, Zara anatembea kama kikaragosi. Zara, nini kimekupata? Mbona unatembea hivyo? Mama, niliteguka mguu. Mbona hukuniambia? Njoo nione. Hamna mama, nipo sawa. Mama kabaki anashangaa tu miondoko. Shuleni miondoko ni ile ile. Chioma akamuuliza Zara, mbona unatembea hivi, umeumia? Kama nilivyokuambia nimeteguka mguu. Zara, hujateguka mguu, hivi ndivyo nilivyotembea siku nilivyotolewa bikira yangu, lakini hatupo sawa, hivi ndivyo ninavyotembea nikiteguka mguu. Basi sawa. Zara akiwa ametulia zake, mara David katua. Zara, upo sawa? Zara, tafadhali inua kichwa chako. David, nataka kuwa peke yangu. Zara, unategemea nikuache peke yako kwa hii hali ulionayo? David, hivi wewe ni mbu? Una shida gani? Mbona unanifuata? Nimesema uniache peke yangu, ondoka. David akasepa. Leo mama kawahi kurudi nyumbani. Mama anafika, mama, mbona umewahi kurudi? Nimerudishwa kwa sababu hujanilipia ada ya shule. Samani mtoto wangu, sijui nitapata wapi pesa ili nikulipie ada ili uweze kuifanya mitihani yako. Chukua huu mfuko na huu funguo, fungua mlango, narudi sasa hivi. Mama, ni kweli wamemfukuza shule? Ndio wamemfukuza, tujalipa ada. Zara akatoa hela, mama chukua ukamlipie. Zara, umezitoa wapi hizi pesa? Zara akamdanganya mama yake, hichi ni kipindi cha mitihani, walimu wanakagua notes, hivyo wenzangu wananipa niwaandikie, alafu wananilipa. Zara akiwa shuleni, mara mwalimu wake anaitwa Kenny anafika. Shikamoo mwalimu. Funga mdomo wako, kwa nini haukuwepo kwenye kipindi changu? Aya, njoo ofisini kwangu baada ya wanafunzi kutawanyika. Kwa nini mwalimu, au kuna kitu nataka? Ndiyo, tena kitu kizuri. Sasa usije nikufukuze shule. Baada ya wanafunzi kutawanyika, akamfuata ofisini. Shikamoo mwalimu. Tunza salamu zako, twende kwenye biashara. Mwalimu, nataka kunifanya nini? Unafikiri sijui kinachoendelea kati yako na fundi garage au niwaambie wazazi wako? Mwalimu akasema nilikuona unaingizwa chocho na fundi garage, nikanyemelea kuona kinachoendelea, nikazama hadi ndani. Unaona sasa unatakiwa uwe mtiifu kwangu. Ila mwalimu, hamna kilichofanyika. Eti hamna kilichofanyika wakati nilisikia kila kitu kuanzia A mpaka Z. Nilisikia ukitoa milio ukisema fanya polepole, mimi sijawahi, ila mimi ni mtamu. Fundi gereji akasema ndio, we ni mtamu, tena utamu wako umepitiliza kiwango.
Nikaona mnatoka nikajificha. Mwalimu tafadhali usimwambie mtu yoyote, nitafanya unachokitaka. Aya, kaa vizuri. Mwalimu subiri, nataka nikuulize kitu. Utanipa pesa baada ya kumaliza? Unataka shingapi? 4,000. Nitakupa. Haya tuanze. Subiri, nini tena? Tafadhali fanya polepole. Usijali, nitakuwa mpole na mwepesi, utaenjoy. Baada ya mipinduko kwenye meza ya mwalimu, Zara akatoka nje ameshikilia pesa. Anasema ndio imefikia hivi, natoa mwili wangu kwa ajili ya pesa na inaonekana siwezi kuacha. E Mungu, najua umenikasirikia, nisamee. Akaziangalia pesa zake kisha akazichimbia chini ya viungo akasepa. Baada ya kutoka shule akaja maeneo kwa fundi garage. Fundi kugeuka, ah, mchumba unaendeleaje? Nipo sawa. Vipi kuhusu shule? Safi tu, nimekuja kukuomba uniongezee 500 kwenye ile 7,000 unayonipa. Sawa, haina shida, kwa upo fresh tuzame. Ndiyo basi, wakachukuana. Nyumbani mama anamsubiri Zara. Alivyofika, mbona umechelewa kurudi hadi nakaribia saa 12 na shule mnatoka saa 8. Mama, nilibaki kuandikia wanafunzi wenzangu notes. Basi samahani, unafanya kazi sana, Mungu akubariki. Akatoa hela na kumpa mama yake, anaenda kapumzike. Kesho yake shuleni David anamwambia Chioma, Zara anapitia wakati mgumu sana. Chioma anasema najua, lakini anatakiwa afunguke ili tumsaidie. David anasema endelea kuongea naye tu, labda ipo siku atasema. Chioma akasema sasa hivi tunatakiwa tuanze kumfuatilia hata nje ya shule. Chioma akaitwa na mwalimu Keni, sijamuona rafiki yako leo kwenye kipindi changu. Mwalimu hajaja shuleni. Kwa nini hajaja? Sijui mwalimu, mwambie atapata adhabu. Mara kikapita kimbaombao, mwalimu akakiangalia. Baada ya Chioma kuondoka, mwalimu akakifuata kimbaombao. Kumbe kimbaombao kilikuja kujisaidia haja ndogo ile kinavaa nguo. Mwalimu akaja kukishika kiuno, tulia, kaa kimya. Kikapiga kelele, nisaidieni, mwalimu anataka kunibaka, nisaidieni, niache. Kikakimbia. Chioma akaja kuona Zara. Shikamoo mama, nimekuja kumuona Zara, hakuja shuleni leo. Mama akasema alikuwa ajisikii vizuri leo asubuhi, lakini sasa hivi anajisikia vizuri na nimemwagiza, kwa hiyo yupo sawa. Basi ila mwambie aje kesho shule, tuna assignment ya muhimu. Kisha akaondoka. Leo asubuhi Zara akiwa anaenda shule, mara kuna gari linampigia hesabu likasimama karibu yake. Za asubuhi mzee. Marahaba mrembo, unaenda shule? Ndiyo. Aya, ingia kwenye gari nikusogeze. Akaingia. Walipokaribia kufika shule, simamisha hapa, sitaki unifikishe hadi shule. Akashuka na kusepa. Akiwa ametulia zake shuleni, anakuja Chioma. Zara, mambo poa, vipi? Safi, nilisikia ulikuja nyumbani kuniulizia. Ndiyo, haukuja shuleni ndio maana nilikuja kukuangalia. Aa, nilikuwa naumwa, kwa hiyo sikuweza kuja. Ni kweli mama aliniambia, ila unajisikiaje sasa hivi? Najisikia vizuri, asante kwa kuja kuniona. Baadaye nyumbani mama anarudi kutoka sokoni. Mma, mwite dada yako, mwambie aje achukue huu mfuko akapike. Alisema nienda kwa rafiki yake kumsaidia kuandika notes. Mama anasema tena, nilimwambia akae atulie, jana tu alikuwa anaumwa homa kali, sijui ana shida gani huyu binti. Kumbe Zara amevutwa na kale kamzee, kanasema Zara nakupongeza sana, umekuwa msichana mzuri, chukua hii. Zara kuangalia ni simu, akafurahi. Mzee akasema ukiendelea kuwa msichana mzuri utapata zaidi kutoka kwangu. Akampa na maokoto, akazidi kuchanganyikiwa, akashuka kwenye gari na kusepa. Njiani anahesabu maokoto tu. Wow, hizi ni pesa nyingi sana, hizi nitazitumia kununua chakula cha nyumbani kwanza, alafu nitaenda kwa yule mzee mara tano zaidi. Kama atanipa hela kama hizi mara tano zaidi, nitaacha kabisa hii tabia, na mama atazitumia hizo pesa kufungua biashara. Basi ndugu Zara akaingia mjini sokoni na kuanza kuemea vitu mbalimbali avipeleke nyumbani kwa ajili ya msosi. Nyumbani mama na mama wamekula mpozo. Mara Zara anafika, mama anamuuliza unatokea wapi muda huu na huu mfuko umebeba nini? Mama kuangalia vizuri ni vyakula. Mma, nenda kwa dada yako akubebe. Mama ni sherehe pale. Mungu akubariki mtoto wangu. Leo Zara akaja shule, zikabamba na ticha Keni. Rafiki yako kukwambia nilikuwa nakuulizia, aliniambia lakini nilikuwa bize, sikuweza kuja. Sawa, unaweza kwenda, ila nikikuhitaji nitakuita. Zara akiwa amekaa zake, David anakuja. Zara, nilisikia unaumwa, nilitaka kujua tu naendeleaje. Sasa hivi nipo sawa, ila samani David kwa jinsi ninavyokuwa naongea na wewe kwa hasira, ila siwezi kuwa na wewe, sikufai. Tafadhali sahau kuhusu mimi, nimekuelewa Zara, sitakusumbua tena. David akamfuata Chioma na kumwambia kuwa wamfuatilie Zara anapoenda baada ya kutoka shule, alafu tuwe makini, Zara huwa apoteze hata dakika moja pale muda wa kuondoka unapofika. Chioma anasema najua, hamna shida, nitakuwa tayari. Baada ya shule, Zara anaonekana maeneo akienda sehemu. David na Chioma wapo nyuma wakimfuatilia. Zara akahisi kuna mtu anamfuatilia, akikata kona na huwa anakata kona. Kumbe Zara na fundi garage wana appointment leo. Fundi garage anamsubiri maeneo, anasema mbona anachelewa au amebadilisha maamuzi, ila nikimfikiria ananichanganya kabisa, ngoja niendelee kumsubiri. Zara kufika maeneo akakimbia na kujificha. David na Chioma kutokea wamuoni. Amepotelea wapi sasa? Hata simuoni, tumempoteza. Una uhakika tumekuja njia iliyopita? Hata sielewi, labda hatukuwa makini. Zara ndani ya chocho kauchuna, ngoja twende, tutajaribu hata kesho. Wakasepa. Alivyosikia kimya akatoka na kukimbia, akafika kwa fundi garage. Nilianza kufikiria utakuja.
Zara akasema twende sehemu nyingine tofauti na kila siku, sitaki watu wanione. Usijali mpenzi, hamna mtu atakayekuona. Wakasongesha. Baadaye akiwa ametulia anasema na uhakika walikuwa wananifuatilia. David na Chioma wapitagi hiyo njia kwenda nyumbani, wanatakiwa waniache niwe na uhuru wangu wa kuishi navyotaka, sio mambo ya kufuatiliana. Kisha akaingia ndani. Siku inayofuata shuleni, mwalimu, nimeambiwa unaniita. Ndio nimekuita. Akaanza kumshikashika, sogea karibu, usivunge haujui kama rafiki yako anafanya, kwa nini wewe ushindwe? E Mungu, usimuite Mungu hapa. Akaanza kumpapasa. Hamna mwalimu. Chioma akatoka nje, tuone kama utafaulu mitihani yako. Baada ya kutoka nje anasema kimoyomoyo, e Mungu, hii haiwezekani. Zara, ungeniambia kama unapitia changamoto kiasi hiki, ningeweza kukusaidia kadri ya uwezo wangu, sio kufanya mapenzi na mwalimu kwa ajili ya pesa. Asubuhi mama anamwambia Zara, muda unaenda, fanya haraka. Ile anatoka, mara simu ikaita kwenye begi. Mama anauliza, hiyo ni simu umetoa wapi? Mama, sio simu yangu, ni ya rafiki yangu, alisahau jana shuleni, kwa hiyo nilimokotea. Mama anasema hakikisha unamrudishia simu yake. Akiwa njiani Zara anasema nitadanganya mara ngapi? Mama nisamee, nimegeuka kuwa mbaya kiasi hiki. Sasa hivi hata sifikiri kabla ya kudanganya. Nahisi uongo umekuwa sehemu yangu, lakini nitafanya na yule mzee mara tatu tena, alafu nitaacha kabisa, na ahidi mara tatu tu. Kisha akasepa shule. Shuleni Chioma akamvuta Zara, nina kiasi cha pesa naweza kukupa, acha kulala na mwalimu kwa ajili ya pesa. Sijui unaongelea nini. Aliniambia yeye mwenyewe, na unajua kama aliniambia anaweza kumwambia mtu yoyote. Ulilala naye kisa pesa. Ile anaondoka akamshika mkono. Zara akaanza kulia, pole kwa haya yote na naelewa kwa nini ulifanya, lakini sasa hivi unatakiwa uache na mwalimu Ken niachie mimi. Zara anasema natakiwa nipate kiasi cha pesa ili mamangu aanzishe biashara. Chioma anasema niruhusu tu niwe dada yako nami nitakusaidia. Wakakumbatiana pale. Baadaye David anamuuliza Chioma, vipi atumfuatilie Zara leo? Chioma anasema hamna haja tena kufanya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu naamini yupo sawa. Unaamini yupo sawa? Hivyo ndivyo alivyokuambia. Chioma, umeanza lini kumwamini Zara? David, Zara yupo sawa, niamini mimi. Chioma akamfuata mwalimu Ken na kuonya usimsogelee tena Zara na kuahidi utapoteza kazi yako. Unajua naweza nikamripoti tabia yake na yule fundi garage. Unajua hilo haiwezi kutokea. Jaribu kuripoti uone kama haijakurudia kwenye uso wako, mwanaume wa ovyo wewe. Kisha akasepa. Zara akaja kwa fundi garage, nimekuja kuuza simu yangu na kitu kingine, tunatakiwa tuache kuonana. Kwa nini? Nimekuwa mbaya sana na nisipoacha sasa hivi naogopa sitaacha huko mbeleni. Fundi garage akasema hayo ni maamuzi yako, mimi sitayapinga. Leo shuleni Chioma kaja na pesa. Hizi hapa pesa za biashara za mama yako. Zara kuangalia ni pesa nyingi mpaka akapagawa. Chioma, hizi pesa ni nyingi, siwezi kuzichukua. Chioma anasema ungekusanya wanaume wangapi ili kuzipata hizo pesa? Kwa hiyo zichukue, sijaziiba, ni zangu. Asante sana Chioma. Basi wakazileta zile pesa kwa mama. Mama anasema pesa ni nyingi, asanteni sana watoto wangu. Zara anasema mama, kwa hizi pesa utaweza kuanzisha biashara. Mama akasema Mungu awabariki watoto wangu. Mama akapagawa na maokoto akawakumbatia pale akiwa anamsindikiza Chioma. Chioma anasema nitakumisi, natamani hata nisisafiri, nitakumisi pia. Asante kwa kila kitu ulichonifanyia na kuahidi sitakusahau. Nilichokuwa nataka ni kuwa na dada tu. Kuanzia sasa mimi na wewe ni dada wa damu. Wakakumbatiana pale, na huu ndio mwisho wa filamu yetu ya Treasure in High School. Bye.